Ni mapokezi ya viongozi wa Sekretarieti ya Chama cha Mapinduzi mkoani Dodoma katika ofisi za makao makuu wakiongozwa na naibu katibu mkuu wa CCM Bara John Mongella, katibu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo Amos Makalla, katibu mkuu wa Jumuiya ya Umoja wa Wazazi wa CCM Ally Hapi, pamoja na katibu mkuu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM Jokate Mwegelo. Kwenye jukwaa wakati wa mapokezi, katibu wa NEC Itikadi na Uenezi wa Chama cha Mapinduzi Amos Makalla akapata nafasi ya kuzungumza. Moja ya kitu alichogusia ni kuhusiana na ziara ya mikoa, ambapo ametaja ratiba ya mikoa ambapo ziara itaanza tarehe 13 na lengo la ziara hiyo katika mikoa hiyo.
Kazi tunaijua iliyoko mbele yetu, na mimi kama walivyosema katika uenezi wangu niko tayari, nilishawaalika, niko tayari kushiriki mdahalo wowote, hoja yoyote ya kukihami chama changu na serikali yangu, nitajibu kwa hoja, sio vihoja. Na sisi tumeanza kazi, na leo niseme rasmi, tuna testi mitambo. Tuna testi mitambo sisi na katibu mkuu wetu Dr. Emmanuel Nchimbi. Kesho tunaanza ziara ya mikoa sita. Mikoa sita. Maandalizi yalishafanyika. Leo natangaza tu. Maandalizi ya umma kule yalishafanyika. Kesho tunatua Katavi. Tukitoka Katavi tunaenda Rukwa. Tukitoka Rukwa tunaenda Songwe. Tukitoka Songwe tunaenda Mbeya. Tukitoka Mbeya tunaenda Njombe, na tutamalizia mikoa sita Ruvuma. Hapo vipi? CCM oye! Kwa hiyo ziara yetu ina mambo makubwa manne. La kwanza, tunakwenda kwenye msingi wa chama chetu. Msingi wa chama chetu ni katika shina, katika tawi. Tunaenda huko. Tunaenda kuona uhai wa chama chetu, tukaongea katika maeneo mbalimbali. Tunajua tuna mtaji mkubwa, lakini pia tunakwenda kubadilishana uzoefu na wanachama wetu. Mtatuona huko, tunakwenda kuimarisha chama chetu. Kwa hiyo kuna wakati wa usajili timu huwa zinaendelea wanasajili, alafu unaona matokeo wanapata. Kwa hiyo sisi wakati tunafanya kazi, wengine waendelee kupiga mdomo. Matokeo yake tutashinda uchaguzi kwa kishindo. CCM oye! Lengo la pili tunaloenda kule ni maandalizi ya uchaguzi. Uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu mwakani. Kwa hiyo tunaenda kuandaa umma ujiandae, wajue umuhimu wa kupiga kura, umuhimu wa kujiandikisha. Hayo ndio maandalizi ya uchaguzi. Na sisi lengo letu tushinde kwa kishindo uchaguzi wa serikali za mitaa, kupata picha halisi kwamba Samia mwakani anashinda kwa kishindo. Samia atashinda kwa kishindo, wabunge kwa kishindo na madiwani kwa kishindo. Lengo la tatu, tunakwenda kukagua utekelezaji wa ilani. Mambo mengi yamefanywa na serikali ya awamu ya sita, lakini msisitizo wetu, tumefanya mambo mengi, tuamke tuyatangaze hayo mambo. Mambo mengi yamefanyika. Kuna mwingine anapita kwenye barabara ya lami anasema CCM haijafanya kitu, muonyeshe hiyo lami wewe. Kuna mwingine anasema shule hazipo, mtoto wake anaenda shule, mwambie mwanao anaenda shule, aone maji, aone vituo vya afya. Tutakwenda kuvitangaza na msisitizo wetu, kila mwana CCM atembee kifua mbele kwa mafanikio yaliyofanywa na serikali ya CCM.
Jambo la nne, tunakwenda pia kuwasikiliza wananchi kutatua kero zao. Tunatambua kazi kubwa inafanywa na serikali. Mimi nilikuwa mkuu wa mkoa, John Mongella alikuwa mwenyekiti wetu, kuna wakuu wa wilaya, kuna wakurugenzi, wanafanya kazi kubwa sana ya kutatua kero za wananchi, na CCM lazima tuwe sehemu hiyo, tusiachie serikali, na sisi tukaribishe maoni, kero za wananchi katika ofisi yetu, kwa sababu kila mwananchi ana imani kubwa sana na Chama cha Mapinduzi. Watakuja katika maofisi yenu, wapokeeni, shaurini serikali juu ya utatuzi wa kero za wananchi. Hatutaacha hilo jambo, tusiache serikali, wote kwa pamoja tuhakikishe kwamba tunatatua kero za wananchi. Kwa hiyo mikoa tunayoenda kufanya ziara huko mtatusikia, maandalizi yanaendelea, lakini hatutoacha mkoa wowote. Tutatembea nchi nzima kuhamasisha wana CCM na wananchi tupate ushindi wa kishindo. Kwa kazi hizo nne tutakazozifanya, tuna imani kubwa CCM itapata ushindi mkubwa. Lakini lingine niseme, CCM inaamini kwa kazi ilizozifanya kupitia serikali yetu, tuna imani ya kushinda. Tuna imani tuna mtaji mkubwa. Tuna imani kwamba tume huru ipo, Rais amefungua milango ya mikutano. Kwa hiyo tutashinda kwa haki. Tutashinda kwa haki. Sisi tunaendelea, kama kocha anasajili, maana yake kupata matokeo bora katika mechi. Kashasajili. Tunajua sisi tunachagiza, wana CCM wako vizuri kila kona, tutapata ushindi mkubwa wa chama chetu. Kwa hiyo tujitokeze, wawe vijana, wawe wazee, wawe wanaume, wa kina mama, CCM tutawaletea wagombea safi wanaokubalika kuanzia serikali za mitaa na uchaguzi mkuu.